Kwa jina naitwa Shilingi Hashim Shilingi. Ni mkazi wa kata ya Keko ambaye kimsingi naweza nikajitambulisha kama mimi ni mwanakeko halisi. Nimeweka dhamira mwaka huu wanakeko walizoea kuniona kwenye serikali ya mtaa Keko Mwanga B, sasa nimeona niombe uongozi wa kata ya Keko, niwe diwani wa kata ya Keko. Naamini mimi ni mwanakeko halisi kwa maana ya kwamba Keko imegawanyika katika maeneo mawili, kuna Keko Mwanga na Keko Magurumbasi. Keko ina mitaa mitano, kuna shule za msingi mbili. Mimi nimebahatika kusoma katika shule zote mbili. Elimu yangu ya msingi ya darasa la kwanza kujifundisha A, E, I, O, U nimejifundisha katika shule ya msingi Keko Magurumbasi, na mlango ulionitoa kwenda elimu ya sekondari umenitoa mlango wa Keko Mwanga, shule ya msingi Keko Mwanga. Kwa hiyo mimi ni mwanakeko halisi ambaye umri wangu wote umemalizikia hapa, isipokuwa katika kipindi kifupi nilichotoka kwenda kutafuta au kwenda kusoma. Kwa hiyo nipo Keko, naamini shida za Keko nazifahamu vilivyo, sihitaji kupapasa papasa wala kumuuliza mtu, tutahakikisha tunapambana nazo. Ninajua kuna matatizo, mathalani soko la Keko Magurumbasi, soko kubwa kabisa, mpaka leo kuna utata, hajulikani nani mmiliki wake. Mimi nina uhakika nikiingia madarakani, ufumbuzi wa swala hili, nani mmiliki halisi, utakuwa umefahamika na watu, kama ni maendeleo ya kulijenga na mengine yatafanyika. Lakini pia kuna mambo madogo madogo ambayo yamejitokeza kwa sasa. Kipindi cha nyuma tulikubaliana makaburi yaliyopo Keko Mwanga yafanyiwe uhamisho ili kujengwa kituo cha afya. Swala hili tulilianzisha, watu waliyatambua makaburi hayo kwa lengo la kupewa fidia ili yahame, lakini jambo lile kutokana na ufuatiliaji mdogo likafika pahala likaahirishwa, halijulikani nini kinachoendelea. Inakuwa kama ni jambo la kampeni, ukifika wakati watu waliseme, kampeni ikipita lizimwe. Maneno mengi yanayoahidiwa yanakuwa si ya kweli. Ahadi nyingi zilizotolewa hazitekelezeki. Kuna mambo madogo madogo ya msingi katika mitaa, mathalani mtaa wa Keko Mwanga A na B, pale watu wake wakazi wa eneo lile wengi hali yao ya kiuchumi ni ya chini sana, na utafutaji wao wanategemea kwenda maeneo ya mjini, katikati ya mji. Njia zao zilikuwa mbili, kuna njia ya ngazi moja na ngazi mbili. Cha kusikitisha, kuna reli inajengwa pale chini katika mpaka wa Keko na Ilala. Ujenzi ule bila kuangalia namna gani utawasaidia watu, wameanza ujenzi na kuziblock njia zote ambazo wananchi wa Keko walikuwa wanazitumia kutoka kwenda mjini, jambo ambalo kwa sasa limekuwa ni ziki kubwa kwao. Hawajui watapita wapi, wanalazimika mpaka watumie daladala, wakati mwingine wapite njia ya miguu ambayo magari ndio yanapita njia hiyo kwa wingi, na baadhi yao wameanza kupata ajali. Wapo watu kadhaa wamekwisha pata ajali kwa kutumia hiyo njia ambazo si rasmi. Kwa hiyo haya yote yangekuwepo mtu wa kuwasemea na kuyafuatilia, mimi na uhakika wakati wanajenga wangeacha upande kwanza, wananchi wa kawaida wakapita, baadaye wakaziba upande mwingine, watu wakapita upande unaofuata. Lakini pia kuna makaravati madogo madogo yaliyoko barabarani. Makaravati yale yako wazi, hakuna mtu anayesema jamani, tufanye mpango wa kuja kuyaziba haya makaravati. Watu wanayalalamikia, yanawaumiza, lakini yanaumiza watoto, kuna watoto wanavunjika miguu na kadhalika, hakuna mtu anayeweza kuwasemea. Kwa hiyo Keko wamekuwa sasa kama wakiwa, viongozi wanajikuta wanalalamika, wananchi wanalalamika, hakuna mtu wa kusema sasa ataenda kutatua tatizo. Kwa hiyo mimi nakwenda kushika nafasi ya kuwa diwani pale, ninaamini sura yoyote watakayoleta kutoka Chama cha Mapinduzi sioni, au chama kingine kama kitajitokeza, sioni mtu atakayekuwa na uwezo wa kubeba matatizo yao na kuyapeleka kuna wahusika kuhakikisha yanapata ufumbuzi kama uwezo nilionao mimi binafsi.